روى الإمام أحمد في الزهد عن أبي قلابة رحمه الله قال: قال أبو الدرداء رضي الله عنه: البر لا يبلى، wema hauozi, والإثم لا ينسى, na dhambi haisahauliki kwenye kitabu na Allah aijua. Wadayanu la yanam, na mlipaji bwana halali subhanahu wa ta'ala. Fakun kama shi'ta kama tadinu tudan, kuwa vile utakavyokuwa, vile unavyofanya ndivyo utakavyolipwa. Kama tadinu tudan, vile unavyotenda, vile unavyofanya amali zako ndivyo utakavyohesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falkayisu man dana nafsahu wa hasabaha ma dama fi dari almuhlati wal amal, mwenye akili ni yule atakayejihesabu nafsi yake maadamu yuko katika hii nyumba ya muhula, ana muda, nyumba ya amal. Walajizu man ahmalaha sadiratan fi ghayha wa atba'aha hawaha ila an yafja'ahu an-nadam. Ama yule ajiz, ajiz ni yule ambaye yaweza kufanya lakini afanye uvivu, awacha. Ni yule aliyeiwacha nafsi yake tu hivi hivi iende tu katika upotofu wake, enea iendelea katika upotofu wake, kisha akafuata matamanio ya nafsi yake mpaka ghafla tu majuto yaje kumfuata, majuto yamjia ghafla. روى ابن أبي الدنيا في كتابه محاسبة النفس عن الخليفة الراشد عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه قال: نهي ni ibada mahjura, muhasabatu nafs, ibada ya mtu kukaa chini peke yake kisha akajiangalia kule anakoelekea, atoka wapi, je, yuko radhi juu ya nafsi yake, wapi amekosea akatubie kwa Allah, wapi ana upungufu katika amali ili azidishe kufanya amali. Peke yako kaa ukajihesabu. Umar radhiallahu anhu asema, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, kaa chini jihesabu nafsi yako kabla hujahesabiwa mbele ya Allah. Wazinu a'malakum qabla an tuzanu, pimeni amali zenu kabla hamjapimwa huko. Fa innahu ahwanu alaykum ala alhisabi ghadan an tuhasibu anfusakum alyawm, kwani hakika ni sahali zaidi kwa hisabu yenu kesho mbele ya Allah ikiwa mtajihesabu leo. Watazayyanu lil'ardh al-akbar, jipambeni kwa ajili ya al-ardh al-akbar, siku hiyo ambayo mtaonyeshwa matendo yenu yote. Yauma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Ardh yani utawekewa mbele yako amali zako siku hiyo, al-ardh, yawm al-ardh al-akbar, yauma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya, hakuna kitakachofichika, kila kitu utaona. Kuna mambo sisi tufanya ya maasi, labda pengine ipite mwezi ukasahau kabisa, ukasahau hata ukumbuki. Pengine labda ulimfanyia mtu jambo baya, umemdhulumu, hata akaja akakukumbusha, sema wallahi mimi sikumbuki bana, sikumbuki mimi kama sikumbuki. Usifikirie kwa kusema wewe sikumbuki haiko kwenye kitabu chako. Yani utakwenda kuona kule mbele kila kitu. Na ndio pale yule mkosefu anasema, mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadira. Kila ulichokifanya utakiona mbele ya Allah. Awala yadhkuru adh-dhalimu al-ghashum hawla al-matla'i wa shiddat al-hisabi, je, hakumbuki yule dhalim mambo mazito ya kutishia siku ya kiyama na uzito wa hisabu siku ya kiyama? Wa qawla ad-dayyan subhanahu fi dhalika al-yawm, na kauli ya Allah mlipaji ad-dayyan siku hiyo atakaposema, la yanbaghi li ahadin min ahli an-nar an yadkhula an-nara wa lahu 'inda ahadin min ahli al-jannati haqqun hatta uqissahu minhu, wa la yanbaghi li ahadin min ahli al-jannati an yadkhula al-janna wa li ahadin min ahli an-nar 'indahu haqqun hatta uqissahu minhu hatta al-latma. Mtu akumbuke haya maneno. Ukitaka kudhulumu kumbuka haya maneno.
Kuwa mtu wa peponi haingii peponi na ana kitu amemdhulumu mtu wa motoni mpaka alipe, na mtu wa motoni haingii motoni na ana haki ya mtu wa peponi mpaka alipe. Haendi huko. ولما سأل الصحابة رضي الله عنهم كيف يكون الحساب يومئذ والناس إنما يقدمون على الله أو إلى الله يوم القيامة عراة غرلا بهما، watu watakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yaqdumuna ala Allah يوم القيامة uratan, watu watakwenda mbele ya Allah wakiwa uchi, hawajatairiwa, hawana chochote. Watalipa vipi? Qala bilhasanati wasayiat, kwa mema na maovu. Ay annahu subhanahu ya'khudhu lilmadhlumi min hasanati dhalimihi, Allah atachukua kutokamana na yule aliyedhulumiwa, atamchukulia mema ya yule dhalim ampe. Fa in lam yakun indahu hasanat ukhidha min sayyiati almadhlum faturihat alayhi thumma turiha fi an-nar, na ikiwa hana mema basi yatachukuliwa maovu ya yule aliyemdhulumu abandikwe nayo atiwe motoni. Mtu anaweza kusema lakini si Allah asema wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna mtu atabeba mzigo wa madhambi ya mwenzake. Naam, ikiwa ni madhambi yako mwenyewe, lakini umefikia kwa wenzako, kudhulumu wenzako, hapo kuna liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyama wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm. Kama vile ukimpoteza mwenzako na wewe pia ubeba mzigo hivyo hivyo. Ukimdhulumu mwenzako, umemdhulumu, utalipa siku hiyo, utalipa kwa mema na maovu. Kama fi hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala atadruna mal muflis. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza masahaba, mwamjua aliyefilisika nyinyi? Mwamjua mtu muflis? Qalu almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Kwetu sisi aliyefilisika ni yule ambaye hana senti, hana dirham wala hana chochote katika dunia. Kwake ukiingia nyumbani kwa upe hana kitu, amfilisika bwana. Na ndivyo ilivyo jamaa. Fulani bwana amfilisika. Wewe ukisikia amfilisika waelewa nini? Maana yake hana chochote katika dunia, alikuwa anacho kisha akakipoteza. Faqala innal muflisa min ummati, aliyefilisika katika umma wangu, yati yawm alqiyamati bisalatin wa siyamin wa zakatin, atakuja siku ya kiyama na sala na saumu na zaka zimekubaliwa, amezifanya vizuri kabisa. Wayati qad shatama hadha, lakini atakuja siku hiyo amemtukana huyu bila haki. Waqadhafa hadha, akamtupia tuhuma ya uchafu huyu. Wa akala mala hadha, akala mali ya yule. Sasa yeye amekula mali ya yule, hebu fikiria yule kula mali ya umma. Ha? Ampewa kazi kwenye serikali, mlafi kweli kweli, ala mali ya umma. Huyu atakuwa na hesabu gani mbele ya Allah? Yagusa kila mmoja katika umma. Sasa ikiwa huyu amekula mali ya huyu tu, hii ndiyo balaa. Je, aliyekaa katika kiti katika umma mpewa, basi wewe utakuwa katika upande wa fedha wewe. Oh, fedha. Akashikwa kama kichaa hivi. Kuna watu wajua kushikwa kama kichaa. Kichaa yuaiba kweli kweli. Aona hakuna mtu atamuuliza. Ni yeye ndio yuko pale. Hakuna mtu kumuuliza. Kwa hiyo ona mimi nitafanya ninavyotaka. Wa akala mala haulai. Huyo akala mala hadha. Wewe ukiambiwa wa akala mala haulai, kwa mfano wewe wafanya kazi Mombasa hapo. Mfano umpewa cheo fulani cha kiserikali, kiongozi amekwambia wewe utakuwa hapa, basi ukafanya khiana. Waona idadi ya watu wa Mombasa wote hao, wallahi watasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, utamlipa kila mmoja haki yake wote, kwa sababu hiki kimewagusa wote. Ha? Sijui wafanya mema gani hayo ambao kujitayarisha utayagawanya, yani utatoa mema yako sadaka siku hiyo. Mtu ambapo yuwatamani lau hasana moja ifanye mizani yake iwe nzito. Wasafaka dama hadha, akamwaga damu ya huyu. Wadharaba hadha, na huyu akampiga. Asema fayu'ta hadha min hasanati, huyu apewa katika mema yake katika wale waliodhulumu. Wa hadha min hasanati, fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi, ikiwa mema yake yataisha yote Kabla yeye kufanya nini? Kulipa na kumaliza zile madhalim alizodhulumu huko duniani. Ukhidha min khatayahum faturihat alayhi thumma turiha fi an-nar, yachukuliwa yale makosa ya wale sasa kule wadhulumu, yabandikwa juu yake, kisha yatupwa ndani ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Rawahu Imam Muslim. وروى أيضا من حديث أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لتؤدن الحقوق إلى أهلها يوم القيامة. Mtume صلى الله عليه وسلم asema mutatoa haki za watu siku ya Kiyama, mutalipa haki za watu siku ya Kiyama, hatta yuqada lishati aljalha min ashati alqarna. Wacha binadamu mpaka mbuzi yule kipara aliyepigwa pembe na yule mwenye pembe, basi siku hiyo atamlipiza yule mwenye pembe kwa kupigwa pembe. Du, mbuzi bwana ambao ni wanyama, alikuwa kipara, mwenzake ana pembe, akamtia pembe hivi. Siku hiyo yule atapewa pembe, amlipize yule, kisha ndio waambie kunu turaba, kuweni mtanga sasa, khalas, kuweni mchanga, kwisha, kila mmoja shamlipa mwenzake. Binadamu tutakuwaje siku hiyo? وفي هذا المعنى يقول الشاعر: أما والله إن الظلم لؤم وما زال المسيء هو الظلوم. Jambo la dhulma ni jambo baya bwana, jambo ovu, na siku zote yule mkosi atakuwa ndio dhalim. Ila dayani yawma ad-din namdi, ila dayani yawma ad-din namdi, wa 'inda Allahi tajtami'u al-khusum. Sote twenda kwake mlipaji Allah subhanahu, siku hiyo ya malipo, na kwake yeye Allah ndio watakapokusanyika watu wanaoteta, na yeye ndio atakayeamua. ومن كمال مجازات الرب سبحانه وتعالى في ذلك اليوم أنه يجيء بنفسه في ذلك اليوم للفصل بين العباد. الله أكبر. Katika ukamilifu wa Allah kuwalipa waja wake, siku hiyo atakuja mwenyewe katika mawanja ya kiyama, atakuja mwenyewe, yeye mwenyewe kusimamia hisabu subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala: wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, atakuja Mola wako mlezi mwenyewe siku ya kiyama. Siku nzito wallahi, kila mmoja wetu atasimama siku hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja wetu, shita am abaita, kila mmoja wetu atasimama pale. Hebu ushawahi kufikiria hauli na uzito wa siku hiyo? Allah mwenyewe atakuja pale kwenye arsat al-qiyama kuhesabu waja wake. Na basi wajia yaumaidhin bijahannam, na siku hiyo moto wa jahannam utaburuzwa, waletwa kwenye arasat al-qiyama. Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza uzito wa ile hali ya siku hiyo asema, idha ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudan wa zafira. Ule moto ule, yani wao wakiwa na ule moto ukiwa wakaribia hivi, watasikia sauti za kutisha sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ili akaliweka wazi kuwa itatoka shingo katika moto wa Jahannam, itazungumza na kusema wakiltu bil jabbarin, mimi mmewakilishwa kwa wale walikuwa wajifanya majabari hapa duniani, mimi mmewakilishwa nao na wasubiri. Sasa wewe fikiria ile hali ya mtu itakuwaje siku hiyo, moto ule wa Jahannam. Yauma idhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. Allah shatuonya siku hiyo atakumbuka mwanadamu, ewe mimi nilifanyaje, singefanya hivi bwana, singefanya hivi, yani nilikuwa nashindwa mimi kufanya hivi, singefanya moja, ningefanya mbili. Lakini itamsaidia nini kukumbuka kwake? Yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati, ya laiti ningelitanguliza kwa ajili ya uhai wangu. Sasa ndio ametambua kuwa uhai si wa dunia, uhai ni wa akhira. Ya laitani qaddamtu lihayati, ningelitanguliza amali kwa ajili ya uhai wangu huu wa akhira. Watu hapa duniani wakiambiwa jifanya habari hamnazo, siku hiyo utasimama nini? Fatafakkar ayuha alabdu fi hadha alyawm alazim, hebu fikiria ewe mja hii siku adhimu. Watadhakkar anna ar-rabb subhanahu dayyan, Na ukumbuke kuwa Allah subhanahu wa ta'ala Mola wako mlezi ni mlipaji. Wa anna alhuquqa satuadda fi dhalika alyawm ila ahliha, na kuwa haki zitalipwa siku hiyo kwa wastahiki. Wa anna ma thamma fi dhalika alyawm illa alhasanati wasayiat, na kuwa siku hiyo hakuna isipokuwa ni mema na maovu. Tadhakkar yawma ya'ti Allah, yawma ta'ti Allah fardan, tadhakkar yawma ta'ti Allah fardan waqad nusibat mawazinu alqada'i. Kumbuka ile siku utakapomjia Allah peke yako, zimewekwa mizani za kuwahukumu waja na kupima amali zao. Wahutikat as-suturu 'anil ma'asi wajaa adh-dhanbu munkashifa al-ghita'i. Yani siku hiyo subhanallah, maasi waliyofanya watu yataonekana wazi na yale madhambi yatakuja yakiwa wazi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wale waumini Allah subhanahu wa ta'ala atawastiri na kuwakaririsha madhambi yao. Umefanya jambo kadha, kisha hata idha raa annahu qad halaka qala satartuka fi dunya wa ana asturuka al-yawm, nilikustiri duniani, leo nakustiri. So mnawe pia ulijistiri, na Allah apenda kustiri waja wake, apenda kuwastiri waja wake. Na katika maovu ambayo watu wale wayafanya ni mtu akitubia kisha simama mbele za watu, mimi mwajua nilikuwa vipi mimi? Nani amkwambia atakujua ulikuwa vipi? Hayo ni yako baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Alikustiri Allah, wewe waje wajifedhehesha bana mbele za watu bana. Jistiri, na Allah yuipenda stara bana, yuipenda stara. Na ndio maana hata kwa mfano ukipiga mfano dhambi ya uchafu wa zina imewekewa mpaka mashahidi wawe ngapi? Wanne, sio? Nikuulize wewe, hebu angalia hii mfano, mpaka waje mashahidi wanne waje wachungulie, mlikuwa mchungulia nini tangu na si unifahamu? Subhanallah, ukiangalia ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ataka kumstiri mwanzo yule. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akija yule sahaba ambaye wamshtakia, ya Rasulullah aqim alayya alhad, amwambia nini mwanzo? Jistiri, tubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tubu. Mpaka akariri lile jambo, akariri, ajishuhudilie mwenyewe mara nne, ndio akafanya nini? Akasimamishiwa hadi. Lakini Allah apenda stara, amstiri mja wake, apenda kumsamehe mja wake. Huu ndiye Allah. Kisha kesho wenda waangamia mbele ya Allah, una hoja gani? Una hoja gani kwa Mola anayesifiwa na sifa zote nzuri kama hizi? Yeye ndiye Ar-Rahman, ndiye Ar-Rahim, As-Sittir, Al-Ghafur, Ar-Rahim. Kisha kesho wallahi watakaoangamia mbele ya Allah ni waovu wastahiki kuangamia. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, ukija na jema moja ulipo mara 10, kisha uovu wazidi wema. Hii hebu ushawahi kutasawari hivyo? Ikiwa jema moja lalipwa mara 10, wewe waja na mijiovu yameshinda uzito mema yako, wewe mtu aina gani wewe? Wewe mtu aina gani? Si ukithirisha kufanya jema moja. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha watbi'i sayyi'a alhasanata tamhuha innal hasanat yudhhibna as-sayyi'at. Wataka nini zaidi ya hii rehma Allah aliyokupa subhanahu wa ta'ala katika huu ulimwengu? Yani kesho utakwenda kusema nini mbele ya Allah? Ikiwa ni muovu basi ni muovu tu, ni muovu tu. Lakini jibidiishe, rudi kwa Allah, tubia tena. Subhanallah, ukitubia kwa Allah na ulikuwa na madhambi utakayokuwa nayo, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Wataka nini zaidi? Yale maovu mengi uliyofanya nyuma, Allah ayabadilisha ayafanya nini? Mema. Akubadilishia kufanyia mema. Twataka nini zaidi ya haya yote? Wallahu almusta'an. Allahumma ajirna min khizyi yawm an-nadama ومن الفضيحة يوم القيامة يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. آمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.